Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tumekutana pesa zote ambazo tunataka kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa kwa sasa nyota ya mwanadada Wema Sepetu imeweza kurejea kama zamani. Unaambiwa kwa sasa nyota yake mwanadada Wema Sepetu imeanza kurudi kama zamani. Na hapa wamekuja kuzungumzia issue moja ambayo wamemshindanisha na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa sasa wawili hawa wote ni watoto wa kike ambao wanapatikana Tanzania wenye followers milioni 10. Lakini unaambiwa toka Wema Sepetu amempata Whozu, toka amempata Whozu, unaona nyota pia imebadilika na nyota imeng'ara. Wema Sepetu alikuwa ameshazidiwa followers na mwanadada Hamisa Mobetto. Yaani Hamisa alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikisha followers milioni 10. Hamisa Mobetto alikuwa mtu wa kwanza kabisa akiwa amemzidi mwanadada Wema Sepetu. Yeye ndo akawa mtu wa kwanza, akatembea akasema kwamba Wema sasa hivi nyota imewaka, nyota inatembea. Followers wakazidi kukimbia kwa kasi, akawa ndo mwanamke wa kwanza kutoka Tanzania mwenye followers wengi, mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini mpaka sasa hivi mpaka muda huu tunaoongea, mwanadada Hamisa Mobetto ambaye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufikisha followers milioni 10, kwa sasa yeye ana followers milioni 10.3. Lakini mwanadada Wema Sepetu ambaye alichelewa kufika milioni 10, asivi yeye ana followers milioni 10.6, kwa maana yake anamzidi followers 300,000 Hamisa Mobetto. Kwa Hamisa amezidiwa na mwanadada Wema Sepetu. Kwa watu wanasema kwamba hawa watu nyota zao zimewaka, hasa hasa ya mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu akiwa na posti 1370, lakini akiwa amefollow watu 686, lakini Hamisa akiwa na posti 1279 akiwa amefollow watu 1975. Kwa hiyo watu ambao wamefollow Hamisa Mobetto ni wengi kuliko hawafiki hata nusu, yani nusu ya hata nusu ya Wema Sepetu, yani Wema Sepetu anakomea 600, lakini hapa na 1900. Kwa maana yake amefollow watu wengi kweli kweli. Lakini hapa anaitwa ni public figure, Miss Tanzania 2006, lakini hapa anajiita yeye ni entrepreneur, ni actress, musician na CEO wa Mobetto Stylish. Huyu mwingine ni Endless Fame, CEO, award winning actress, lakini pia ana app yake ya Wema App, anakuambia to download kwenye App Store lakini pia kwenye Play Store. Sasa huyu hapa anasema kwamba juzi tu hapa Hamisa aliwahi kuingia kupata followers milioni 10 kuliko Wema Sepetu. Sasa hivi Wema kampita kubwa, kampita mkubwa ni mkubwa tu. Hamisa, unahisi ni nini kinapelekea mpaka followers wake kuzidiwa na Wema Sepetu wakati yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kufikia followers milioni 10? Wasema hivi Wema si ndio alianzaga kuingia 10 milioni kwa kumbe kwa kumbukumbu zangu au sina kumbukumbu vizuri. Wasema Wema ni nyota inayotembea, ukiachana na Umisi anaojulikana kuwa ni star wa Bongo Movie kitambo sana. Wasema ninachokiona sasa hivi Hamisa page yake ipo serious sana na biashara, haina drama kama wanazopenda wa Bongo, ndio maana followers wanapungua. Wasema nani ana hela kumzidi mwenzie? Tuanzie hapo kwanza, maana tunaweza kusema followers, lakini kumbe Hamisa kako na pesa nyingi kuliko Wema Sepetu. Wasema all ni all, Mrs Kamwe, shemeji kipenzi wa wananchi apewe maua yake. Wakati Wema ana followers milioni 3.5, Hamisa alikuwa na followers milioni 1. Kwa hiyo ameupiga mwingi sana, anaendelea kupiga sana. Kwamba kipindi kile Wema Sepetu yeye ana followers milioni 3.5, Hamisa alikuwa na followers milioni 1, lakini kakaja kakampita. Kwa hiyo manake Hamisa apewe maua yake mapema. Wasema utakuja kulogwa ndugu yangu. Hamisa si ana boost followers, nao bwana Insta kamkatalia, halipi pesa vizuri. Wasema kwamba Wema ndio alianza na akasema mwanamke wa kwanza Bongo sio Hamisa. Wasema sasa Hamisa na Wema nani alianza kuwa maarufu? Hamisa amekuwa maarufu. Hamisa amekuwa maarufu baada ya kuwa na Diamond, lakini Wema kipindi hicho alikuwa ni maarufu kitambo sana. Kwa hiyo Hamisa kaupiga mwingi. Wasema si ameacha zile drama zake na kaka Kibonge wa ugaibuni Likilozi, ndio maana Hamisa followers wake wamepungua. Wasema kwamba Hamisa nampenda, ila Wema huyu dada ana nyota yake ya kipekee. Huwa namfuatilia sana na huwa nafurahia sana the way alivyo. Mastaa wa Bongo followers kibao, ila hawapati madili, maana hata comments kwenye peji zao ni aibu. Followers milioni 10, comment 300 au 500 ni huzuni kwa kweli.
Mashabiki wa Simba wamemunfollow baada ya kusikia Ally Kamwe ana mega. Wasema sasa jamani Wema okay. Wasema kwamba ila wabongo tumezidi umbea dadek, ni vile tu hatujui kati yao nani ameanza kunywa chai, tungeweka hadharani. Wema ndo wa kwanza kuingia 10 milioni, mkaletaga maneno, ila ndo hivyo, huyu anapepea kama upepo wa mvua. Nyota yake ni kali. Wasema kwamba we mwache jamani kutuchimba bana, Wema ndiye alikuwaga mtu wa kwanza au nyinyi mmeshasahau? Wema alikuwa ametulia sana miaka miwili iliyopita, akiamua kutumia mtandao anampita mpaka Chibu. Yani Wema Sepetu ni hatari, ana nyota yake bana, lazima tumpe maua yake mapema tu. Wasema kiki ya Whozu imemwongezea followers Wema Sepetu. Wasema kama njoo tujifunze, okay. Wasema kiki za Whozu jamani zimemboost mwanadada Wema Sepetu hadi amefikisha followers hao wengi. Hamisa wananchi wote watamfollow saizi shemeji yao huyo. Wasema Wema ndo alianza kufikisha 10 milioni, mimi kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Wasema kwamba kwani zinasaidia nini hizo followers milioni 10? Zinasaidia nini? Wasema kwamba cha kwanza Wema ndo alianza, halafu Hamisa akafata. Cha pili Wema akajitafuta nao akajipata, ana trendi na mahusiano yake na Whozu. Ndio maana tunamuona anarudi tena kwenye peak tofauti na mwanzoni. Kwa hiyo Wema anaupiga mwingi mno kwa sasa, anaupiga mwingi sana. Kwa sababu this time atapitwa Yanga, naona wanaenda kumfollow Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa ni pisi ya Ally Kamwe. Lazima atakuja aupige mwingi kweli kweli. Hamisa kama vile anaforce mambo sasa hivi, lazima atatrend na atamzidi huyo ndugu yenu ambaye mnamsema. Hamisa akiamua kurudi kwa Ally Kamwe kabisa akawa official, basi anaenda kuwa mtu mkubwa kuliko huyo mwanadada Wema wenu. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Wema Sepetu kae kwa kutulia sana. Wanasema kwamba unaachaje kujipatia sofa, okay? Matangazo. Wanasema kwamba hivi huyu Wema ndo hanaga akili ya biashara au? Maana kila siku yeye ni kuposti mambo ya ajabu, lakini Hamisa bora yeye amefocus na biashara pia. Wanasema kisa amefikisha milioni 1 ndo ameanza kufuatilia wasanii kwamba nani amekaribia kumfikia Brother Bernard. Lakini hongera sana Hamisa, anaupiga mwingi, maana Wema ni star kitambo sana kabla hata ya dada yetu Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa kufikia hiyo level ameupiga mwingi sana. Hongera sana kwake, na anakuelekea atakuja kuwa namba 1 kabisa Tanzania na East Africa. Hongera sana bidada. Bwana, hizo ni comment za watu, sijui maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa na taarifa zote ambazo zinapita nazo kila wakati. See you once you see me